Tumsifu Yesu Kristu. Basi tunaelekea ukingoni mwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Ninayo matangazo machache kabla ya kupata baraka ya mwisho. Tangazo la kwanza ni kwamba kabla ya kupata baraka ya mwisho, tunazo salamu maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu ambazo zitatolewa na mwadhimishaji mkuu wa ibada ya leo au adhimisho la leo la Ekaristi, Mhashamu Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Baadaye tutazisikiliza katika lugha ya Kiswahili. Na baadaye, baada ya baraka, tutakuwa na utaratibu wa picha, lakini zitakuwa ni chache tu. Tutakuwa na picha tatu. Picha ya kwanza itakuwa ni ya Washamu maaskofu wakuu, Mwadhama Kardinali pamoja na maaskofu peke yao. Picha ya pili wataunganika baadhi ya wanaushirika wa Utoto Mtakatifu, na baada ya hapo watajiunga kwenye mstari kwa ajili ya maandamano. Na picha ya tatu itakuwa ni maaskofu pamoja na viongozi wa WAWATA Taifa. Ndugu zangu wapendwa, kwa haraka ni kwamba kama mnavyojua, tukio hili vile vile linahusisha uongozi wa kitaifa. Tunatarajia kwamba muda si mrefu ataingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Anapenda sana kuja kutupa salamu. Kwa hiyo nitakuombeni baada ya baraka ya mwisho na mababa askofu na mapadri kuelekea sehemu za kubadilishia mavazi ya misa, tuendelee kutulia mahali tulipo. Muda si mrefu atakapoingia aweze kukuta tumetulia. Taratibu nyingine tutaendelea kuzipata baada ya kuingia jukwaa kuu. Na sasa namkaribisha Mwadhama Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi atupatie salamu za Baba Mtakatifu. Karibu sana.
His Holiness Pope Francis cordially imparts his blessing to the members of the Wanawake wa Katoliki Tanzania and to all gathered for this happy occasion of the 50th anniversary of its foundation. His Holiness prays for their service in the love of Christ, that it may always contribute to the growth of the kingdom of God. From the Vatican on the 11th of September, 2022. Signed by Edgar Peña Parra, substitute.
Baba Mtakatifu Francisco anawapatia baraka zake wanawake wa Katoliki Tanzania, yaani WAWATA, na wale wote waliokusanyika kwa tukio hili la furaha la miaka 50 tangu kuanzishwa kwake hapa nchini Tanzania. Baba Mtakatifu anasali daima kwamba utume wao katika upendo wa Kristo uendelee daima kutoa mchango katika ustawi wa ufalme wa Mungu. Kutoka Vatikano, tarehe ya 11 Septemba mwaka 2022. Asanteni.
Na sasa tujiweke tayari kupata baraka ya mwisho. Karibu Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Bwana awe nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Awaelekeze uso wake na kuwabariki. Awaangazie uso wake wa huruma na kuwajalia amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ikae nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tumshukuru.
Tunawakaribisha Mhashamu Maaskofu wakuu na maaskofu kwa ajili ya picha ya pamoja hapa mbele. Wakati huo huo, Mtoto Mtakatifu na wenyewe wajiandae, na picha ya mwisho itakuwa ni Wahashamu maaskofu, maaskofu wakuu pamoja na viongozi wa WAWATA Taifa.
Tushuke.
Ni hapo chini kwa sababu.